Nadhani ameishia Mwaitenda, kuna masuala fulani ameongea ambayo nadhani nakubaliana nayo. Awali huwa tuna ofisi ya CAG kama yani mwakilishi wa wananchi, mwangalizi wa wananchi kuhusu rasilimali zao, na CAG essentially ni afisa wa bunge ambaye nadhani watu wengi anapatikana serikalini, lakini ni afisa wa bunge. Anafanya hivyo ile accounting, yani niaba ya bunge, kwa sababu pia bunge lipo kwa niaba ya wananchi. It ought to be that way, na ndiyo kilichokuwa emphasis na hiyo wakati inaanzishwa hiyo ofisi ya CAG. Kwa hiyo kama mfano system zingekuwa functioning, tungekuwa tunasema yani maanake CAG anatuwakilisha sisi kama wananchi wa kawaida, na assuming kama tungekuwa na hizo election. Kwa hiyo nimemwona Mwita ana list watu ambao wamepita bila kupingwa, ambayo mahakama imesema it was unconstitutional. Tuna waziri mkuu unelected, is very bad. Sasa kama una system za aina hiyo unaishia kwenye matatizo. Sasa kuhusu ripoti na ilikuwa ripoti ya CAG na ripoti ya TAKUKURU, na nadhani ambayo ukifuatilia ripoti zote na hata ile ripoti ya kabla kulikuwa kwa pia na ripoti ya TAKUKURU, na hata mwakani wakija watakuja tena na ripoti ya TAKUKURU, na TAKUKURU hawataongelea hiyo over invoicing aliyosema Rais Samia. Kwa hiyo kuna over invoicing kutoka milioni 37 to over 80, but I can bet kwenye ripoti ijayo ya CAG ya TAKUKURU it will not be covered. Na hata alizoibua CAG mwaka jana, TAKUKURU hawajasema mwaka huu wameshughulika nayo kiasi gani. Maanake wakati mwingine hatuhitaji tu kutamkwa kwamba haya yanatokea, we need the system that works, kwamba system zingine zipokee hiyo ripoti zifanyie kazi. Maanake TAKUKURU na vyombo vingine, maanake kuna watu wa National Prosecution wakamate wahusika. Kuna watu wamesema it is haitoshi kuambia wapumbavu, inatakana ifuatiliwe, wachukuliwe hatua. Haitoshi kusema tumeletewa dola milioni 80 na kitu. Kama alitakana tuambie huyo ni nani. You know, some sort of grudges and others. Hiyo ni maoni yangu, lakini tumekuwa na kelele. Kuna mtu alisema wakati wa Magufuli kutoka na accountability. It has never been, haijawahi kuwa. Nadhani wakati wa Assad particularly, kilichomuondoa ni kujaribu kusimamia sheria ambayo Magufuli hakutaka kuisimamia. Kulikuwa na trilioni 1.5, ni wizi ambao maybe it has never happened in Tanzania. Alivyoibua akafukuzwa kazi, ambaye mahakama baadaye ilikuja kusema aliondolewa kinyume na sheria. Kwa hivyo watu wanaosema kwamba Magufuli alikuwa ni mzuri katika ulinzi wa rasilimali, he has never been, was a crook by the way. Sasa hata wa sasa ni wanapishana katika hiyo masuala ya upigaji. Lakini umeniambia kuhusu ripoti ya CAG kuhusu Ngorongoro, na nadhani CAG ameongopa. This is my opinion, take it whatever. Nadhani CAG ameongopa kwa sababu haitoshi tu kuaccuse serikali kuhusu matumizi mabaya ya rasilimali. Ofisi ya CAG ikiongopa vile vile, kwa sababu anatuwakilisha, we need to say. Sasa CAG ameongopa how? Ya kwanza amesema hivi, zimetumika bilioni 24 kuhamisha asilimia 2.5 ya wananchi wa Ngorongoro. Ya kwanza, CAG hatuambii nani alitenga bilioni 24 zitumike, kwa sababu kwenye bajeti ya 2021-2022 ya Wizara ya Maliasili na Utalii hakukuwa na mpango wa kuhamisha wananchi. Ilitakana CAG atuambie hiyo extra budget iliombwa wapi, nani aliidhinisha matumizi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya CAG, kwamba nimekuta bilioni 24 zimetumika, sioni ilikotokea. Hiyo ndio ilikuwa wajibu wa kwanza wa CAG kuhusu Ngorongoro, sio kutuambia hii project inahitaji bilioni 998 whatever. Atakana tuambie nani aliidhinisha, na kwa sababu wote inawezekana tunaweza tukarevisit hiyo budget ya iliyopitishwa 2021 2022, hakukuwa na shilingi yeyote iliyoidhinishwa. Maanake CAG alikuwa anafanya kazi ya kuhalalisha jinai. Ya pili, CAG anasema, na kuna nadhani kuna mtu aliyenitangulia alisema ripoti ambayo CAG ameitoa ni ripoti inayozungumza kuhusu bajeti ya 21-22, bajeti ya 2021 2022. Sasa kama ni bajeti ya 2021 2022, maanake ni kwamba inaanzia Julai 1, 2021 na kuishia 30 June 2022. If that is the case, CAG pia anaongoza kusema hiyo bilioni 24 zilitumika kuhamisha watu, kwa sababu na bahati nzuri kila walikuwa wakichukua watu wanaweka YouTube. Kuna mtu mmoja alienda mwezi April, mtu mmoja, na bahati nzuri alipokelewa na waziri mkuu. Mtu mmoja, grupu lililoenda kama grupu la kwanza waliondoka tarehe 25 mwezi Juni, siku 6 kabla ya mwaka wa budget kuisha. It has never been asilimia 2.5 ya watu walioenda, ambaye maanake wanamaanisha kwamba walihamisha watu karibia 3,000. Grupu lililoenda mwaka huu, ambaye nadhani grupu pekee lililoenda mwaka huu, ambayo kuna jamaa fulani anajitaga sijui kila siku anamwalikaga wakati wa wakifanya hicho wanachokifanya, walisema ni grupu la 12 linakamilisha watu 3,000. It was January. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba CAG amefanya vitu viwili, ama kuhusu Ngorongoro ameaudit budget ya 2022 2023 which was out of the business, ama anaongopa kujustify matumizi ambayo hayakutumika. Sasa kuhalalisha yametumika kwenye kuhamisha watu. Hakukuwa na watu waliohamishwa by the time, kulikuwa na group moja nadhani na bahati nzuri nimechungulia sasa hivi wameondoka tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2022. Ukihesabu ni siku 5 6 kabla ya mwaka wa mwisho wa budget. Hawakuwa, zilikuwa kama kaya 22, sio 22,000, watu karibia 100 na kitu, was 0.0 and whatever percent of the population ya Ngorongoro. Sicho anachokisema. Ya pili, sio kazi ya auditor kusema we need hizo bilioni 900 to displace citizen, sio kazi yake. Na nakumbuka mwaka 2017 Profesa Sada alisema kuna kijengo kilijengwa fulani, ghorofa fulani pale Arusha ya Ngorongoro. Alisema sio moja ya malengo matatu ya Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro ina malengo matatu: utalii, uhifadhi, maslahi ya watu. Haina mamlaka ya kuhamisha, haina mamlaka ya kujenga majengo.
Ripoti ya CAG Assad 2017. Sasa nadhani ofisi ya CAG si kila wakati tuiamini kama vile inatenda kinachotakikana kitende, kama ambavyo ripoti ya CAG Kichere wakati wa Rais Magufuli baada ya Asaru kuondolewa, ukifuatilia zote ilikuwa ni safisha kila kitu chema, kwa sababu someone wanted him to ionekane kwamba ni chema. Alivyokuja kwenye mwaka wake wa kwanza baada ya Magufuli kuondoka, unaanza kuona kuna ripoti, kwa sababu ilikuwa ina cover mwaka mmoja uliopita na masuala mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo tuangalie pande zote. Ni kweli ni ripoti, simaanishi kwamba everything is an empty thing, na ni kweli kuna upigaji, na bahati nzuri mhusika mkuu ambaye ndiye anayesimamia serikali amesema kuna upigaji mkubwa sana kwenye hii serikali yangu. Nadhani kila mtu atakuwa mwenda wazimu akibisha kwamba si kweli. Kama anasema mimi nimeletewa invoice almost mara tatu ya kile ambacho kilikuwa halali, dola milioni 37 to over 80, nadhani tutamwamini kwamba ni kweli. Lakini ya kwanza sio tu atupishe, those people need to be prosecuted publicly, isiishie tu kwenye makabrasha. Bahati mbaya hao watu tunaoita mfano bunge ambao watakana wao wasimamizi, they will end up say wapumbavu kwa sababu someone is saying, lakini asingesema wangetakatisha kama ambavyo imekuwa ni sehemu ya desturi na tabia. Nisiseme sana kwa kweli kuhusu uniuliza kuhusu Ngorongoro, kila alichokisema in a very brief way, kila alichokisema was a mistake or illegal.
Ndio.
Ana mamlaka ya kukagua moja, kama imetumika kama ilivyokuwa budgeted, ni kazi yake. Ya pili, kama kuna overspending. Ya tatu, kama imetumika katika namna fulani. Mfano unakuta kuna competitors alafu kuna watu wakapewa tenda kwa namna fulani and things led to that. Yaani kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika kwa mujibu wa sheria kama ilivyopangwa bila kujinufaisha. Hiyo ndio business ya auditor, sio kusema hii project inapata changamoto sana kwa sababu wananchi wanaipinga kama alivyosema jana. Tunaipinga because it is illegal. It is displacing our people. Alafu CAG anakuja anasema we need, yani tunahitaji bilioni 900 ya Watanzania kuhamisha Watanzania. That project is not viable. It's not viable at all. Tufikirie wote sisi ni Watanzania, tunalipa kodi. Yaani hela yako inapigwa na wezi wakiacha, kwa sababu by the way hiyo ni wezi. Ukishaambiwa kuna bilioni 24 zimetumika kabla ya mwezi Juni mwaka jana, maana yake ni kwamba wale waandishi wa habari waliokuwa wanasema hatuzikani, hiyo hela imeenda huko. Hizo vinyumba fulani vya vyumba sijui viwili vitatu and things like that. 24 taxpayers billions. Nadhani wote tunawajibika kusema that is not right and that's not lawful. Na nadhani kama kuna watu wengi wanahitaji kuwajibika, vile vile ofisi ya CAG must come very clean and I think they are not. Na nirudi kwenye mada yenyewe kwa kumalizia, tunahitaji kujaribu kuconnect, yani tusichukulie hii ripoti ya CAG mfano kama standalone, yani kwamba ni cha tuunganishe na mengine, kwa sababu hata hiyo ya Ngorongoro tuliyosema mwakani atakuja tena atatuambia kuna hela zimetumika sijui kuhamisha wengine hewa zingine, wata mix with this, kwa sababu hii kama kweli ilitumika kuhamisha watu, Maanake ni budget ya 2022 2023 ambayo was not part of the budget. Atakuwa ametolea, amepika data kwa lugha nyingine. Kama amepika za Ngorongoro, nani anajua kama hajapika za taasisi zingine? No one knows, kwa sababu for sure hizo bilioni 24 angesema tulijengea nyumba, tukafanya kampeni za media, even if it is unjustified, then walau ingeleta sense. Kusema tumehamisha 2.5% of the population, that is wrong, kwa sababu iliyo raundi ya 12 iliyoondoka kufikisha watu karibia 3,000 ni mwaka huu, na raundi ya kwanza ukiondoa mtu mmoja aliondoka April, ambaye by the way you know by the name anaitwa Lerauo, wakampokea, walikuwa mawaziri kadhaa, alikuwepo waziri mkuu, alikuwepo naibu waziri Masanja, wakampokea one person mwezi April. Grupu la pili, grupu sasa la kwanza liliondoka kama group, ilikuwa na kama 20 na kitu, iliondoka tarehe 25. Haiwezekani ikawa hao watu waliochukuliwa na lori moja ndo walichukua bilioni 24. Kama ndivyo, fikiria watu 3,000 sasa ambayo ni rasmi wameondoka, watakuwa wametumia taxpayers how much? Je, is that project viable? No. CAG atataka atuambie this is not viable, lakini hatuambii CAG, ambayo nadhani anatakana atuambie kuhusu Ngorongoro, hatuambii hela zilizohamishwa kwenye budget ya 2021 2022 zilizohamishwa tarehe 31 mwezi Machi 2022 ambayo zipo kwenye budget anayo audit. Hatuambii kama uchepushwaji huo ulikuwa kwa mujibu wa sheria. He has not said, and it was wrong. He is not saying, walau nitasubiri nisome ripoti ikitoka. Nitajaribu kuangalia kama atasema chochote kuhusu budget iliyokuwa budgeted 2021 2022 kwa wananchi wa Ngorongoro ambayo 100% wamenyimwa. Maanake ni kwamba hiyo hela zitakuwa zimeenda wapi? Mnamkumbuka Asad alisema zimetolewa trilioni 1.5, sioni matumizi. Tunahitaji atuambie zilikuwa budgeted how much, haoni matumizi. No, bila hiyo ni itakuwa ni mpiga dili kama mpiga dili mwingine yeyote, na vile vile anawajibika hata kama, kwa sababu kama anaimba pambio, ukimpata CAG anaimba pambio za dola is dangerous than anyone. Na bahati mbaya ujio wa, sorry, sio wa Kichere ilileta hiyo ladha kwamba tunamuondoa substantive CAG kwa sababu anataka kufuata sheria. Nadhani Profesa Sara ametufundisha mambo mengi sana, to be principled human being. Ameondoka walau baadaye mahakama imesema ukweli kwamba aliondolewa kinyume cha sheria, but walau amelinda maadili yake. We need CAG office iwe na integrity kubwa kuliko maeneo mengi sana, kwa sababu ndiyo jicho la Watanzania kwenye maeneo mengi sana. Lakini tunahitaji nadhani baada ya ripoti kuwa public, then kwa sababu hizo tu ni statement and whatever, tuone sasa kwenye uhalisia kwamba ripoti hasa ikoje na uhalisia na masuala mengine, then we can be in a position to comment more.